Karibu mtazamaji wa Mafoto Media popote pale ulipo, langu jina ni Juliet Innocent, ambapo leo nimekuletea taarifa kutoka kule bara la Ulaya ambapo Putin aliitishia magharibi kupitia mataifa mengine. Rais Vladimir Putin jana Jumatano ameonya kwamba Urusi inaweza ikawapatia mataifa mengine makombora ya masafa marefu kwa ajili ya kushambulia maeneo lengwa kwenye mataifa ya magharibi. Putin ameonya kuyashambulia mataifa ya magharibi kupitia mataifa mengine baada ya kuiruhusu Ukraine kutumia silaha zake kuwashambulia. Hatua hii amesema itakuwa ni jibu ya ruhusa iliyotolewa na washirika wa jumuiya ya NATO kwa Ukraine kutumia silaha zinazopewa na magharibi kuishambulia Urusi. Vilevile amethibitisha kwa mara nyingine kuhusu utayari wa kutumia silaha za nyuklia ikiwa kutakuwa na kitisho chochote kwenye eneo lake. Amesema hatua hiyo ya magharibi itazidi kudhoofisha usalama wa kimataifa na kuchochea matatizo makubwa na kuashiria wazi ushiriki wake wa moja kwa moja kwenye vita kati ya Urusi na Ukraine na kuongeza kuwa wana haki ya kuchukua hatua kama hiyo. Putin alikuwa akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo vya magharibi, jambo ambalo analifanya kwa nadra mno tangu alipoivamia Ukraine. Marekani na Ujerumani hivi karibuni waliiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu walioipata kushambulia baadhi ya maeneo ndani ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky akiwa kwenye kongamano la kilele la usalama la 21 la Shangri-La huko Singapore, ambako alihimiza mataifa kuunga mkono katika vita dhidi ya Urusi. Siku ya Jumatano, afisa mmoja wa Magharibi pamoja na seneta wa Marekani walisema Ukraine imetumia silaha walizopewa na taifa hilo kushambulia ndani ya Urusi chini ya idhini hiyo inayosimamiwa na Rais Joe Biden, ambapo Ukraine watatumia silaha hizo lakini kwa masharti katika kuupigania mji wake wa Kharkiv. Putin alihoji, kama mtu anadhani inawezekana kupeleka silaha kwenye uwanja wa vita ili kushambulia eneo letu na kutuletea matatizo, kwa nini na sisi hatuna haki ya kupeleka silaha kama hizo kwenye maeneo mengine duniani ambako wanaweza kushambulia maeneo muhimu kwenye mataifa ya magharibi? Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Mafoto Media kwa habari zenye ukweli, usawa na uwazi.